Assalamu alaikum. Recipe yetu ya leo ni ya mikate laini sana ama scones vile utakavyoita wewe mwenyewe, na ni iko na kiasi ya sukari ya kutosha ambayo sio lazima upake kitu. Unaweza tu ukanywa na chai yako hivi hivi ilivyo. Kama mnavyoona ni laini sana na pia ni rahisi sana kutengeneza, huhitaji mahitaji mengi. I hope mtapenda recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na sasa tuanze recipe yetu. Kwenye bakuli yako ya kukandia unga utaweka maziwa kikombe kimoja na robo, mayai mawili, robo kikombe sukari, hamira kijiko kimoja kikubwa. Utachanganya vizuri. Kisha utaweka siagi thuluthi ya kikombe ambayo ni sawa na vijiko 6 vikubwa. Na vijiko, kama utatumia vijiko kupima, tumia measuring spoons. Na hapa ninaweka vikombe 4.5 unga wa ngano, na nitaanza kukanda unga wangu mpaka ukuwe laini. Mimi nimetumia mashini. Kama huna mashini ama hupendi kutumia mashini, waweza ukatumia mkono kukanda. Utachukua kama dakika 10 hadi 12 ili unga wako ukuwe laini. Na kama unga wako unanata kidogo haina shida, inatakikana iwe hivyo, lakini isiwe inanata sana, kidogo tu. Na sasa unga wangu umeshakuwa laini, nishamaliza kukanda, nitatoa kwenye mashini. Kama mnavyoona inakaa kama hivi, nitaweka kwenye bakuli. Na kama mnavyoona unga wako unatakikana uwe ukivuta haukatiki katiki, inamaanisha kuwa unga wako umeukanda vizuri. Funika na uache ifure kama nusu saa hadi saa moja, inategemea na hali ya hewa. Waweza ukachukua nusu saa, waweza ukachukua hadi saa moja kama uko mahali ya baridi. Sasa kama mnavyoona imeshafura vizuri, nitafungua na nitachukua unga wangu nitaweka kwenye pahali pangu pa kufanyia kazi. Kama mnavyoona, nitatoa kwenye bakuli. Baada ya hapo nitatoa hewa kwenye unga wangu. Kisha nitaweka mafuta kidogo kwenye pahali pangu pa kufanyia kazi, kwa sababu kama nilivyowaambia unga wetu unanata kidogo na unatakikana ukuwe hivyo ili upate mikate laini sana. Kisha sasa nitakatakata vipande 15. Na nitaanza kutengeneza madonge madogo madogo. Na hakikisha kuwa madonge yako yote ni same size. Funika na ili unga wako usikauke. Chukua donge moja uanze kuisukuma. Kama mnavyoona ninapaka unga kidogo. Ukitaka waweza ukatumia mafuta kusukumia unga wako. Mimi ninatumia unga na nitaisukuma kama hivi mnavyoona, ikuwe shape ya kama rectangle. Kisha nitaanza kuiroll kama hivi mnavyoona kwenye video. Na baada ya hapo nitaiweka kwenye sahani yangu ambayo nimewekelea baking paper, na nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize unga wangu wote.
Kama mnavyoona, nimechukua unga wangu naisukuma kidogo, kisha ninapaka unga. Kisha nitaendelea kuisukuma ikuwe kama shape ya rectangle, ikuwe ndefu. Kisha nitairoll. Na itakuwa kama hivi. Na kama nilivyowaambia, nimeweka kwenye baking tin yangu kama hivi mnavyoona, na ninawacha kama sentimita 1 katikati ya kila mkate. Nitafunika na nitawacha mpaka ifure. Hapa nimechukua yai moja, lakini nitatumia kiini cha yai peke yake. Kama mnavyoona, nimechukua kiini kimoja cha yai, nitaweka kwa bakuli. Kisha nitaweka maziwa vijiko 2 vikubwa na nitakoroga vizuri. Na huu mchanganyiko tutapaka juu ya mkate, na kama hupendi harufu ya mayai utaweka na vanilla drop kama 2. Mimi niliweka vanilla kidogo kama drop 2 tu yatosha. Utapaka juu ya mikate yako kama hivi unavyoona kwenye video. Na kama hupendi mayai waweza ukapaka maziwa peke yake kama ninavyofanya kila wakati kwenye recipe zangu za mkate. Utapaka tu maziwa peke yake ama mchanganyiko wa maziwa na sukari ili upate rangi nzuri baada ya kuoka. Na kama mnavyoona sasa nimeshamaliza kupaka, nitabake kwenye oven ambayo nime preheat kama dakika 10. Nitawasha oven mwanzo kama dakika 10 ni preheat. Kisha nitaiweka na nitabake at 210 degrees Celsius dakika kama 15 hadi 20 ama mpaka upate rangi nzuri kwa juu na chini. Na mikate yako yatakuwa tayari. Utatoa kwenye oven, utapaka siagi kwa juu, kama hupendi sio lazima. Utafunika na itakuwa laini sana. Mwanzo ukitoa kwenye oven itakuwa ni ngumu kwa juu, ni kawaida. Baada ya kupaka siagi na kufunika kama dakika 5 itakuwa laini. Na mikate yako tayari kama mnavyoona ni laini sana. Na nitawakatia ili muone kwa ndani inavyokaa. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike hii video. Like zenu zasaidia video yangu kuonekana na watu wengi zaidi. Kwa hivyo msisahau kulike, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.